Mwalimu Abdalla sasa nimemwambia hatuchoki. Kweli hatuchoki bwana.
Allah basi tupe.
Ila tu ndo hivyo, kusikiza wajua kutamu kuliko kusema. Na ustadhi hapa ilikuwa kishashika kasi, kwa hiyo ilikuwa vitu vya poromoka tu. Sasa lakini naona kakata asema ataka niendelee kusema na mimi, lakini kwa hakika maneno yametoka ya kisawasawa ya faida. Alhamdulillah, tumuombe Mwenyezi Mungu atunufaishe kwa maneno haya. Ndugu zangu, ulimwengu kwa kweli umeharibika. Ulimwengu umeharibika kwa nyanja zote. Umeharibika, watu hawashiki dini, hawafuati maadili mema. Na sheitani baada ya kuona kwamba amekwishavuruga wengi katika wanadamu, lakini wapo walioshika dini, sasa amekuja huku huku kwenye dini, huku kwenye dini, huku huku, vita yake sasa iko huku, yani huko duniani, huko dunia yenyewe inakwenda kasi tu, mambo mabalaa kila siku yanazuka mapya na nini. Ukitembea mijini kule utaona mabalaa yalivyo, kwamba kule sheitani kishafanikiwa, kishaweka tayari gari kwenye mporomoko, ya poromoka tu, yashika kasi kila kukicha. Lakini sasa huku sasa ndiko kwa kushughulikiwa, na amekwishaingia na kuanza kuvuruga vuruga. Wewe fikiria kama hivyo alivyosema shekhe hapa kwamba kitabu kama kile Al-Ahadithul Mukhtara, ukikiishi kile basi tabia zako zitakuwa nzuri na utafaulu, na jamii itatengemaa sana kama watu watafuata mafunzo yaliyo katika kitabu kama kile. Lakini sasa hivi katika vitu ambavyo vyazogomwa sana na hadithi zilizo katika kitabu kile. Yaani zamani mashehe ilikuwa wanachokifanya ni kutunga vitabu watu wavifanyie kazi, ni kutunga kitabu watu wafanye amali. Lakini siku hizi watu ni kusoma vitabu watafute kasoro. Zamani watu walikuwa wakisoma wafanye amali, sasa watu wasoma wabishane. Vitabu vya fiqh vile kama unavyoviona mashekhe wametunga mule, hawataji adila. Ukisoma Muqaddimatul Hadramia, acha muqaddima. Ukisoma Minhaju Talibin ya mwenyewe Imam Nawawi, muhadithi mkubwa, utakuta mwahala mchache sana anamotaja dalili. Eza akataja kitu akakwambia lilitibai, tayari ushajua tu kwamba ni kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini mwahala mchache sana. Na ile minhaji yenyewe ile Minhaju Talibin, mule kile kitabu ni ikhtisari ya Muharrar, kitabu cha Imam Rafi. Kwa maana hiyo ni kwamba yale yaliyo mule ndani ni ya Imam Rafi na Imam Nawawi ameyatuza kwa kuyafanyia ikhtisari. Zile sehemu ambazo Imam Nawawi ana mtazamo tofauti husema qultu al-asahhu kadha wallahu a'lam.
Lakini ni kwamba zile sehemu nyingine zote ambazo hakusema qultu, ameungana yeye na Imam Rafi. Hawa ni maimamu wawili wakubwa na ndio wanaotegemewa katika madhhabu ya Imam Shafi katika mutaakhirina. Na Nawawi anajulikana katika fani ya hadithi. Lakini kwa nini atunge kitabu kile asitaje dalili ya yale anayoyasema? Ni kwa sababu ametunga watu watumie. Na watu wa zama hizo walikuwa wakisoma kitabu cha mtu kama Imam Nawawi ambaye wanamuamini kwamba ni muhadith, ambaye wanamuamini kwamba anajua sheria kwa dalili zake, basi wao ilikuwa kazi yao ni kuyachukua na kuyafanyia kazi. Hakuna haja ya kuanza kuhoji kwamba Imam Nawawi umepata wapi hili. Ni kuyachukua na kuyafanyia kazi tu. Na ndio kazi ya mukallidi, ni kumsikia mwanazuoni kasemaje kwa huko alikotoa katika dalili zake, wewe ukafanyia kazi. Lakini leo kuna watu wanaweza wakahoji kwamba angalia vitabu vimetungwa havina dalili, maneno ya mashehe tu. Maneno ya mashehe wajue alikotoka wewe. Hivi kweli jamani, leo sisi kila kitu lau twakitajia dalili, ingekuwa mtu aweza kusoma miaka mitatu hujajua kuswali. Kwa sababu wewe utaambiwa shurutu salati 10 mathalan au 7, tegemeana na zitakavyohesabiwa. Katika sharti za swala, kila sharti iliyotajwa ina dalili yake. Si kwamba zile sharti ziko katika hadithi moja. Utaambua al-awwalul islam, ya kwanza ni Uislamu. Haya, dalili yake ni ipi? Ya kwamba wewe ili swala iswihi ni uwe Muislamu. Watamyiz, utafute dalili yake. Wataharatu anil hadathaini, hapo ndo dalili zake sasa, si moja pia. Huo udhu tu kwamba ukiswali uwe na udhu, si hadithi moja. Au haya utatumia aya idha qumtum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila almarafiqi, sio? Alafu sasa nikishaosha na swali maisha, au warudi kule kule utafute hadithi sasa, hii na ile na ile. Kwa hiyo unaweza ukasoma miaka miwili hujajua hata kuswali, pengine miezi 6 wewe una sharti za swala tu na sharti za swala tu. Lakini tumerahisishiwa na tukawekewa tukatafuniwa, badala ya kwamba tutafune tu, sasa tutafuta ufundi. Dalili ya hii ni ipi? Dalili ya hii ni ipi? Dalili ya hii ni ipi? Huyo anayeuliza dalili wala hajui maana ya dalili. Mtu anauliza dalili ni ipi, lakini maana ya dalili pia haijui. Kwa sheitani ameingia hata katika upande wa wanaofuata dini sasa, tena hasa wale wanaoisoma ndo anawaandama vizuri sana. Watu wasengenyana kweli kweli. Ukiingia mwenye mitandao humu ni kusengenyana kwenda mbele. Angalia huyu Khurafi, Khurafi kafanyaje? Kasema, kafanya. Sasa kama kweli mko kwenye dini, si mumtafute mumpe nasaha? Mbona mwamsema mitandaoni? Mwamsema kwenye magrupu yenu, kwa nini? Ni kwamba yote ni sheitani ameshaingia na tayari ameshajua kwamba password yao hawa. Unajua shetani ana password ya kila mtu ya kujua kwamba huu nitampotosha namna gani. Kama kile kisa kinachosemwa kwamba bwana mkubwa mmoja, shekhe mmoja mcha Mungu, kamuona Mtu ana mafunguo mengi, mzigo wa funguo. Kakataka kumjua huyo mtu ni nani. Muuliza, bwana vipi wewe? Sasa mimi bwana ni Ibilisi. Na hizo funguo? Sema hizi ni funguo za kila mmoja, funguo yake hapa. Ningetaka kuifungua, ningetaka kumpotosha na funguo yake hapa. Amba mimi ya kwangu iko wapi? Amba wewe wala huhitaji funguo. Hiki kidole tu cha kutosha wewe. Maana ni kwamba Ibilisi, pamoja na kwamba kisa hicho basi kiwe sahihi kisiwe sahihi, lakini kina ukweli wa hali halisi ya Ibilisi. Kama si sahihi ni sahihi, kimetuka hakikutuka, lakini kinaieleza hali halisi ya Ibilisi alivyo. Wewe ukiwa mtu wa ilmu, anaweza akakupa ujubi. Akikukosa kwenye ujubi, anakuingiza kwenye ria. Akikukosa kwenye ria, anakuingiza kwenye kuwachukia wenzako wanawazuoni, wale ambao unaona kwamba wanakuzidi katika mambo ya ilmu na nini. Hiyo ndio vita ya Ibilisi. Kila mtu ana jambo lake, ana password yake ambayo anajua hii mimi nampata katika hii. Sasa wasomi wa siku hizi wamepatikana sana kwenye kudharauliana, kwamba huyu wa bid'a, huyu sijui hivi, huyu namna hii. Lakini kitu kikubwa ambacho kitatunusuru, tushikamaneni na mwenendo wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mwenendo wa Mtume si kumtukana mtu, wala si kama wanavyodai wengine kwa mwenendo wa Mtume ni kuacha maulidi. Sasa tutaambiana saa ngapi kama hatuna maulidi eti jamani? Hivi hatuna maulidi, haya maneno haya tungeyasemea wapi?
Hata huku msingekuja.
Tungekuja fanyaje? Singekuja sisi huko. Sasa hizi ingekuwa tuko huko tufanya kazi zetu nyingine. Lakini yalotuleta huku ni nini? Ni maulidi. Hapa kuna wa Dar es Salaam, hapa kuna Watanga, makundi makubwa makubwa tu, kuna sijui wa kutoka Moshi huko Arusha. Wapo sasa wa huku Tambani na baridi hii, waliotoka sio chini huko Mlalo wapi wapi, wote wamekusanyika hapa. Sasa kama watu wasema kwamba kuna mambo hayo ni masalihi mursala, hayo hata yakafanywa asibida, basi na maulidi pia ni katika masalihi mursala. Mtu atake asitake. Anasema kwamba nukta kwenye Qur'ani, vitoni sijui na nini, kukusanywa Qur'ani ni katika masalihi mursala, na haya pia ni katika masalihi mursala. Si ndio hivi tufanyavyo hapo, tupeana mawaidha? Si ndio twajuana wengine humu? Si ndio tuendeleza udugu wa Kiislamu? Si ndio twakirimiana, twaheshimiana? Sasa kwa nini haya yasiingie katika masalihi mursala, hayo mengine yaingie katika masalihi mursala? Kigezo ni nini? Narudia maneno yangu ya mchana kwamba Qur'ani kama Sayyidina Abi Bakari aliikusanya, haikukusanywa wakati wa Mtume, na Sayyidina Umar akasema ni kheri, itabaki vile vile kwamba kutenda kheri hata kama Mtume hakufanya yafaa kheri hiyo. Kuna hoja ya kwamba wakati wa Mtume isingeweza kukusanywa, muktadha, kulikuwa na muktadha wa kutoikusanya. Kwa sababu gani? Kulikuwa kuna nasikhi na mansukhi na nini. Eti kwa kuwa kulikuwa na nasikhi na mansukhi, ndio maana haikukusanywa katika wakati wa Mtume. Sayyidina Abubakar alikuwa hajui hivyo. Yule Sayyidina Abubakar aliyesema nitafanyaje jambo Mtume hakufanya, alikuwa hajui kama muktadha ulikuwa haujahukumilia Qur'ani kukusanywa.
Kama alikuwa ajua ilikuwaje akauliza kwamba nitafanya jambo mtume akufanya? Na Sayyidina Umar alikuwa hajui kama muktadha alikuwa hahukumilii. Kwa nini asimwambie Abubakar, Abubakar bwana, ulikuwa unataka Qur'ani ikusanywe wakati wa mtume, wakati muktadha alikuwa unahukumilia isikusanywe? Yeye alikuwa jawabu hilo halijui Sayyidina Abubakar, sio? Akaja na jawabu gani? Moja tu, innahu khair, khalas. Na Zaid ibn Thabit naye alipokuja naye pia akamwambia, nyie wazee mwataka mfanye jambo mtume hakufanya. Jibu lao likawa lipi? Innahu khair. Sasa hapa mtu atatokaje? Atokaje mtu hapa?
Atoki innahu khair,
Hapa mtu hatoki kwenye innahu khairi bwana. Kila utakavyojifanya wajua sana, kila utakavyotangaza ilmu, majawabu ya kiilmu, majawabu ya kiilmu, majawabu ya kiilmu, hakuna, hutoki hapa, hutoki haki ya Mungu. Ni hivyo hivyo tu, jawabu ni kheri basi.
hivyo hivyo tu
Sio kwamba muktadha wakati wa mtume ilikuwa yafutwa nasikhi na mansukhi sijui na nini, innahu khair khalas.
basi.
Hakukuwa na mjadala mwingine bwana. Kwa hiyo tusi bwana, tuko katika kheri. Kama kuikusanya Qur'ani ilikuwa ni katika masalihi mursala, na maulidi nayo ni katika masalihi mursala. Twayajua sisi tunayoyapata kwenye maulidi. Hata kama wengine watasema sisi pia tumehudhuria maulidi sana, mlikuwa watoto, hamkujua thamani yake, mlikuwa mkihudhuria mkalewali tu basi. Yes, ndio watoto walikuwa na maulidini. Kwa watoto wafuata nini maulidini? Kama sio kufuata amri ya mwalimu ni kufuata wali basi. Kama mwalimu kasema twende maulidini, au sasa nikaenda kule nenda uwawinga basi. Lakini ilikuwa hamjajua faida ya maulidi. Sasa sisi tunaojua faida ya maulidi, acheni tuendelee na maulidi khalas. Wala hata hiyo tarawehe pia kwamba Sayyidina Umari alisema ni'matil bid'atu hadhihi, ndiyo bid'a, akasema kwamba hii itapatikana muktadha wa kuiacha wakati wa mtume kwa sababu ingefaradhishwa. Hata kama si ndo keshaacha mtume, au ndo alisema kwamba basi sasa hivi itafaradhishwa, nkifa fanyeni, kasema? Hakusema. Na ndo kama vile nilivyosema, kama Mwenyezi Mungu ataka kuifaradhisha kweli angeacha. Ndiyo, hadithi iko wazi, mtume kasema hivyo, lakini kasema kweli, ila isingeacha kufaradhishwa kwa sababu tu kaiacha kuiswali. Kwamba Mwenyezi Mungu alitaka kufaradhisha, sasa akaacha kwa sababu mtume akaacha kuiswali. Bado ni vile vile alivyosema Saidna Umar, ni'matil bid'a hadhihi. Na kama kuna as-sunnatu tarkiya, Saidna Umar kaikhalifu. Basi tuko pamoja eh? Tuhudhurieni maulidini kwa wingi jamani, tusiacheni maulidi yetu. Haya yana faida kubwa sana na thawabu yanazo. Na hadithi man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu, mwenye kuzusha katika dini yetu hii lisilokuwemo, sio maulidi wala sio HITMA, yapo yasokuwemo, lakini sio maulidi. Kikubwa tuzidisheni nguvu katika maulidi zetu. Na wallahi kama utatoa mchango wako wa maulidi na ukanuia shida zako, Mwenyezi Mungu anazikidhi, na hilo ni mujarabu, tumelijaribu mara nyingi. Ukiona wafanya hivyo hufanikiwi, jua kuna kasoro. Kasoro unayo wewe, sio maulidi. Kwamba wewe wachangia maulidi, Na ukatia nia zako alafu hufanikiwi, kwamba Mwenyezi Mungu, kwa mchango wangu huu ninaotoa nitengenezee jambo langu kadha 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 kadha, alafu halitengenezwi, ujue kasoro unayo wewe haiko kwenye maulidi. Mwenyezi Mungu atuwafikishe tuwe katika wanaosikia maneno, kutenda ndio kutendwa na kuacha natakiwa kuachwa. Alkamalu lillah wabillahi tawfiq. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.